Habari zenu. Mi naitwa Wahida Mohamed Zafar. Mheshimiwa, mi nilikuwa na matatizo, niliolewa na mzungu miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo mzungu huyo tulipata matatizo, tukawa na kesi mahakamani. Alinifungulia kesi ya talaka baada ya kumkuta na mwanamke amemleta kutoka Thailand. Alivyonifungulia kesi hiyo ya talaka, ikawa mi sijui habari ya kesi, nikapata mwanasheria. Mwanasheria huyo ni mtu ambao nimekuwa naye mtaa mmoja, kwa hiyo alikuwa kama ndugu yangu, nilimwamini na kwenda kumuomba anisaidie katika kesi hiyo. Kwa hiyo tulipokuwa katika ile kesi, mwanasheria wangu kwa kweli ndo alonikandamiza kwenye kesi hiyo kwa sababu ya kupewa kitu kidogo na mzungu. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona talaka. Mwanasheria wangu aliniita akaniambia mzungu ameomba kwamba kesi isiende mahakamani, maanake miaka kama miwili nyuma alikuwa na kesi na mke wake mwingine kabla yangu mahakamani, hivyo hivyo ya talaka. Kwa hiyo akaniambia kwamba mzungu ameomba kwamba anataka tukae na kuongea na kufanya settlement agreement. Kwa hiyo kwa vile mimi sijui sheria na mimi sikusoma, mwanasheria wangu alikuwa akiniongoza katika kila kitu. Kwa hiyo mimi niliitwa nikaenda kweli nikaonyeshwa hizo karatasi zimeandikwa Kiingereza na mimi sijui Kiingereza hicho ni kigumu. Kwa hiyo kwa vile mwanasheria mimi namwamini ni kama kakaangu, akanionyesha saini hapa, saini hapa. Hiyo settlement agreement ilikuwa inasema kwamba talaka sijui itatolewa mahakamani, maana mimi sijawahi kuona hiyo talaka wala kusaini talaka wala sijawahi kwenda mahakamani. Kwa hiyo kwenye hiyo settlement agreement nikaambiwa kwamba nitapewa sehemu ya kuishi, nitapewa nyumba ambayo itakuwa na vyumba vitatu na sebule, nikae na mtoto wangu alikuwa mdogo na miaka 2.
Hebu ngoja mwanasheria, hebu tupe summary ya hii kesi. Simemsikiliza.
Ninayo hapa settlement agreement.
Sawa, nasema sio amekusikiliza au hamjamsikiliza?
Alinisikiliza,
Nilimsikiliza mkuu, lakini nilikuwa naomba mwanasheria wa TLS aliyemsikiliza zaidi kwa urefu atusaidie.
Yuko wapi?
Yupo pale?
sijamuona.
Aha, hayupo. Lakini kesi yake alikuwepo jana.
Wewe ndio kumuita sasa.
Lakini kesi yake kwa kifupi inahusiana na mume wake amemtelekeza.
Yaani mwanasheria hayupo hapa, simuite atakuwepo.
Mimi nimenyang'anywa mtoto na kila kitu, sina hata pa kukaa,
Na simfahamu jina. Isipokuwa mkuu analalamikia samahani,
sina hata nguo ya kubadilisha, kila kitu kimebaki huko.
amenyang'anywa nyumba.
Nilirudi nikakuta mzungu kafunga nyumba, kabadilisha na walinzi, kwa hiyo sikuruhusiwa kuingia.
Subiri, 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 subiri.
Na mtoto niliambiwa anapelekwa Uingereza kuona bibi yake na babu yake kwa miezi 6, lakini sasa hivi ni mwaka na nusu, nimeblokiwa kila pahali. Sijawahi kuongea na mtoto wangu wala kujua yuko wapi, sijui kama amekufa ama yuko hai. Sasa hivi ni mwaka na nusu, sijui mtoto wangu yuko wapi. Nikiongea na mwanasheria wangu, hata mwanasheria wangu aliniambia kwamba nimpe mzungu full custody kwa sababu siwezi kumuona tena huyo mtoto, yuko Uingereza, kwa hiyo sina haja ya kukaa na 50 custody. Kwa hiyo na nimemrekodi mwanasheria wangu akiniambia hivyo, na recording ambayo alikuwa akiniambia hivyo.
Wewe mwanasheria wako anaitwa nani?
Anaitwa Wilfred Mawala.
Haya, ngoja mwanasheria atuelezee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu nilifanikiwa kumsikiliza jana pia mimi, na hatukuwa tumefikia mwafaka kwa sababu anawataja wanasheria tofauti walioshughulika na shauri lake, na anasema
Hapana mheshimiwa, si kweli. Mwanasheria ambaye aloshughulika na kesi yangu ni Wilfred Mawala.
subiri basi niendelee, subiri niendelee kile ambacho umetueleza ili upate msaada. Ukiwa mwazi utapata msaada.
Ndiyo, mimi ni muwazi.
Kwa hiyo ngoja nieleze kile ambacho wewe ulikieleza jana ili tuweze kufupisha mambo kama nilivyokuambia jana. Jana ulisema kwamba jalada lako lilikuwa kwa Wilfred Mawala.
Na ni classmate wako, umesoma naye darasa moja, ni rafiki yako wa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa anakusaidia kama kaka. Kweli ama si kweli? Na uliniambia baada ya hapo nilitaka kumpigia Wilfred ili atuambie shauri lilipofikia, ukaniambia ulishachukua mafaili kutoka kwa Wilfred likiwepo hilo la custody. Ni kweli ama si kweli? Sasa ukaniambia hayo mafaili umepeleka kwa mwanasheria mwingine ambaye pia unasema ni kama ndugu yako, sijui whatever. Kweli ama si kweli? Sasa tukafikia hapo kwamba anastahili huyo mwanasheria mpya tumjue ni nani ambaye kuniambia, ili kuanzia hapo tufuatilie hizo nyaraka kujua hizo nyaraka ni zipi, mlifikia hatua gani. Ndio hapo tulikuwa tumefikia. Kweli ama si kweli?
Settlement agreement leo ambayo nimekuja nayo, na mimi faili la
Yes. Sawa. Nilikwambia uniletee, ngoja, nilikwambia kanitolee kopi lile jalada liko kwa mwanasheria ili uniletee kutoka kwa mwanasheria wako tuje tulipitie. Si ndio hivyo? Hapo ndio hiyo umeleta sasa.
ndio nimeleta settlement agreement kwa sababu
Mwanasheria wako mpya ni nani?
mwanasheria wangu mpya yuko Dar es Salaam, anaitwa Idi Msangwa.
Anaitwa nani? Yuko Dar es Salaam.
Ndio
Sasa hizi nyaraka umetoa, maana jana ndo nilikuomba utuletee.
hii settlement agreement ambayo nilikuwa katika email yangu nimeiprint leo nikasema nije nayo.
Sasa hayo majalada ambayo uliniambia kwa mwanasheria yuko nao Dar es Salaam, sio hapa.
Ndio.
Yote ambayo umechukua kwa Wilfred.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ameacha Dar es Salaam na iko mahakamani au iko wapi hiyo kesi?
Hiyo kesi baada ya Wilfred kuniambia hivyo, mimi nikawa nimemwambia Wilfred, kwa nini unaniambia nimpe mzungu?
Sasa mafaili yamehama.
Hapana, nisubiri nimalize tafadhali. Kwa vile nilimwambia Wilfred alivyoniambia nimpe mzungu full custody kwamba mtoto hawezi kuja tena Tanzania, na mzungu anaogopa mtoto kuja Tanzania kwamba mimi nitamzuia asirudi Ulaya. Wilfred akaniambia mpe mzungu full custody. Nikamwambia kwa nini unaniambia nimpe mzungu full custody na wewe ulikataa mwanzo mimi kumpa mzungu full custody? Na hiyo kesi ya full custody mzungu alifungua mwanzo, sisi tukashinda. Baada ya sisi kushinda, mzungu naona ndo akaongea na Wilfred kwamba hiyo kesi mimi nimpe full custody, kwamba atanipa nyumba sijui na nini, lakini nimpe full custody ya mtoto. Nikakataa. Nikamwambia siwezi kumpa full custody ya mtoto kwa sababu anipe mi nyumba, mimi nataka haki ya mtoto wangu.
Aya, dadangu, tufanye hivi. Madam jana alikuomba uje na nyaraka na hii zoezi linaendelea.
Ndio.
Naomba umpatie hizo nyaraka azipitie. Sababu sisi ili tufanye haki lazima tuone hatua zilizochukuliwa.
Ndio.
Kama kesi umeshinda, jukumu letu ni kusaidia upate haki yako kwa mujibu wa mahakama na ushindi uliopewa.
Ndio.
Kama ni swala la mtoto na penyewe utaona. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuamua mpaka zipitiwe hizo nyaraka. Kwa hiyo naomba hizo nyaraka umpatie kiongozi wetu wa sheria azipitie hapa hapa wakati tunaendelea na watu wengine. Akishamaliza atatupa mtazamo, alafu tutaendelea na hatua yako.
Mheshimiwa, naomba nikwambie kitu kimoja tu.
Ndio.
Mheshimiwa, mimi baada ya kuambiwa kwamba mzungu tunaachana talaka, Wilfred aliniambia kwamba mimi sina haki katika mali za mzungu. Kwa hiyo mzungu katika kunisaidia atanipa shilingi milioni 10 tu. Kwa hiyo mimi sina hata pa kukaa mheshimiwa, miaka 10 na milioni 10 nilipewa milioni 2, nikapewa milioni, nikapewa milioni na nusu, nikapewa 500,000.
Kwa hiyo milioni 10 ulichukua.
Hivyo ndo hela nilivyopewa.
Na nani alikuwa anakupa?
Nilikuwa nikitumiwa katika simu yangu na assistant wa mzungu.
Ah, okay, sawa. Na mtoto wako ana miaka mingapi?
Ndio. Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 11, amefikisha mwaka jana mwezi wa 12.
Basi sawa. Basi naomba umpe nyaraka kiongozi wetu azipitie, afu atatuambia tunaendelea hatua inayofuata.
Mheshimiwa, naomba unisaidie kwa sababu hawa mawakili wote hawanashirikiana, hawatendi haki.
Ndio maana anazipitia. Ah, usimnyang'anye microphone. Sisi tunaongea mpaka tunaelewana.
Mheshimiwa, mimi nimekuwa mpaka muoga, simuamini mtu kwa sababu kama mtu nilocheza naye nimekuwa naye anaweza kunidhulumu mimi. Simwamini mtu yoyote na hawana haki.
Sasa tunachokifanya sasa hivi hapa wewe usimwamini. Ila tutataka tuamini hizo nyaraka.
Ndio.
Kuna mambo mawili. Yeye haamui. Kwa mfano kama hapa, si umeona amesoma nyaraka za wale watu.
Ndio.
Hakuamua yeye, katusomea nyaraka zinasema, na akitudanganya sisi tunasoma.
Ndio. Baada ya hiyo kesi kuwa mimi nikashindwa, Wilfred akaniambia kwamba tumeshindwa kesi. Mimi ndo nikamwambia Wilfred basi naomba unipe faili langu. Baada ya kunipa faili langu nikampelekea huyo shemeji yangu, huyo ni shemeji yangu, hata si mwanasheria wangu, nilimpelekea faili ili asome aweze kunielewesha.
Yule huyo Idi Msangwa ndo akasoma akapitia, akaniambia inaonekana kwamba mwanasheria wako ndo amekufanya ufike hapa ulipofika. Ina maana mwanasheria wako yuko kama so mwanasheria wako ni mwanasheria wa mzungu. Umeona? Kwa hiyo na jana mimi nilikuja hapa nikaona mwanasheria wa Taula. Baada ya kumuelezea alivyokuwa, akaniuliza, wewe uoni kwamba mwanasheria wako ndo kakufikisha hapa ulipo? Kwa hiyo yule Idi akanishauri mimi nikate rufaa kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo mimi nimekata rufaa ambao kesi inaanza tarehe 13 Jumatatu kesho kutwa, ambayo rufaa ninayo.
Kwa hiyo umekata rufaa. Aya, sasa nakupa msaada mwingine.
Ndio.
Mwanasheria wa mkoa atakusaidia kukupa wanasheria wengine, alafu akusimamie, si ndio?
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Ndio, lakini pia kitu kingine mheshimiwa, nilikuwa nakuomba labda mimi ni unisaidie niweze kurudi pale kwangu niweze kukaa.
Sasa pale mimi hapa nafata utawala wa sheria.
Ndio.
Ili nitende haki, siwezi kuamrisha urudi wakati kuna kesi inaendelea.
Haya, sawa.
Nachoweza kukusaidia ni kukupatia mwanasheria atakaye kusimamia, na mimi kwa sababu wa mkoani, na mimi nitakuwa napata taarifa ya kesi yako inayofanya nini, inavyoendelea.
Ndio. Inavyoendelea. Ndio.
Tukifaa maliza mambo ya kesi, ukishapewa ushindi, sisi tunakuongezea na ulinzi pale kwenye mali yako.
Ndio. Ndio. Sawa, asante mheshimiwa.
Sawa? Haya, asante.
Asante.